Wako. Na hivyo linapita, linapita mama, hakuna jambo linalodumu hapa chini ya jua, hata kama jaribu lako liwe kubwa, liwe kubwa, fananishe na mlima Kilimanjaro, ila jua siku moja, siku moja inakwambia mbele ya macho yako litatoweka. Jipe moyo katika jaribu unalopitia, maana kila jaribu lina mlango wa kutokea. Onawe moyoni mwako unaumia, machozi machoni pako yanatiririka. Kwa jaribu unalopitia, unadhani Mungu kakuacha, hajakuacha, hilo jaribu ni la muda tu. Jipe moyo katika jaribu unalopitia, maana kila jaribu onawe moyoni mwako unaumia, machozi machoni pako yanatiririka. Kwa jaribu unalopitia, unadhani Mungu kakuacha, hajakuacha, hilo jaribu ni la muda tu. Usilie tena. Ipo siku, ipo siku, usilie tena. Hapa siku moja, siku moja, siku moja, mlango wa kutokea. Onawe moyoni mwako unaumia, machozi machoni pako yanatiririka. Kwa jaribu unalopitia, unadhani Mungu kakuacha, hajakuacha, hilo jaribu ni la muda tu, na hivyo linapita. Usilie tena, hakuna jambo linalodumu hapa chini ya jua, hata kama jaribu lako liwe kubwa, liwe kubwa, fananishe na mlima Kilimanjaro, ujue siku moja, ipo siku inakwambia, ipo siku mbele ya macho yako hilo litatoweka, na hivyo linapita. Usilie tena, hakuna jambo linalodumu hapa chini ya jua, hata kama jaribu lako liwe kubwa, liwe kubwa.
Mchungaji wangu ambaye nilikuwa nafanya kazi pamoja na yeye, lakini pia sivyo tu, bado najisikia kuhuzunika sana katika sakramenti. Nahuzunika sana, najisikia uchungu na maumivu makubwa sana, maana ni mtumishi wa Mungu ambaye hakika alijionyesha kuwa mwaminifu mbele za Mungu, na si hivyo tu, si kuzungumza, hata wanadamu pia aliwapendeza. Huzuni sana, najisikia kuumia sana, baba yangu wa kiroho, lakini pia hata kimwili ni baba yangu mzazi. Kwa hiyo najisikia kuumia sana sana sana, lakini kwa sababu mapenzi ya Mungu hayazuiliki. Okay, ngoja tushukuru tu, kwa sababu Biblia inasema kwamba tushukuru kwa kila jambo na tuendelee tu kumwomba Mungu. Ninajisikia tu kwamba kama kanisa la Mungu hatujui hatima yake, lakini tumkabidhi Mungu tu, kwa sababu Yesu akaambia wanafunzi wake, akamwambia Petro kwamba wewe ni jiwe na juu ya mwamba utalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hiyo kanisa la Mungu, Mungu hawezi kwamba liharibike ama livunjike. Na mtuendelee kutuombea kwa sababu kilichompata mchungaji ambaye Wanakuja hivyo hivyo, lakini kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Endeleeni kutuombea, ombea kanisa la Mungu, lakini pia mniombee watu wa Mungu. Asante na Mungu awabariki.
Amen, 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 amen.
Kuna maombi ya ufunguzi.
Hallelujah.
Kwanza tutatoka hapa. Kwanza tutatoka hapa jinsi tulivyo. Wakati tutaanza tutatoka hapa tunaenda moja kwa moja kule kwenda kuhifadhi mwili ndani ya serikali. Alafu na kushukuru Mungu na kila kitu, alafu tutakuja moja kwa moja mpaka hapa kanisani. Na hapo ibada itakuwa imeanza rasmi kwa njia hiyo. Lakini pamoja na hivyo, program ndio hii. Kama mnaniongeza, haya, maombi ya ufunguzi. Alafu nyimbo za sifa kwa watu wote, nyimbo tatu. Alafu hapo kutakuwa na kipindi cha uimbaji cha kwaya. Baada ya kwaya kutafuata ushuhuda. Shuhuda si mmoja tu, shuhuda ziko mbalimbali. Familia itatoa ushuhuda, alafu village itatoa ushuhuda, kanisa litatoa ushuhuda. Na baada ya hivyo kama dakika mbili za ukimya kwa heshima ya marehemu, kwa heshima yake kama vile mtumishi na kwa kazi aliyoifanya, watu wakiwa wima. Alafu neno la Mungu litafuata. Baada ya neno la Mungu ni sadaka kwa ajili ya msaada wa msiba. Alafu tukimaliza mambo kama hayo, sadaka ikishatolewa au matangazo yakishamalizika, tunakuwa na kipindi cha kuona mwili wa ile sura ya marehemu. Watu wanaweza kupita vile, wanaweza kupita hivi na kuiona, alafu kutoka ndio jambo la mwisho kabisa tutakuwa na picha. Baada ya maombi ya kwa sababu baada ya maombi ya kufunga tunafanya maombi kwanza, alafu kisha baadaye, kwa sababu wakati wa picha waga kuna vurugu nyingi sana. Ile vurugu zinasumbua ibada, inakosa heshima yake vizuri. Afadhali ibada imalizike, alafu ile jambo lingine la kupiga picha wanamaliza, alafu watu tunasimama watumishi na tunaanza kuchukua mwili wa mtumishi na kutoka kule nje ili tuende malaloni. Sasa ndio hayo. Sasa nyinyi kama mna mengine naweza kuongea.
Hayo ambayo mzee ameyasema ndiyo hayo, lakini ningetaka mimi niwisii viongozi, huyu anayekufa ni mtumishi tena reverend, na tunao mareverend wengine hapa. Kwa heshima yenu hamtakaa mle mlimo watu, lazima mjitenge, muwe kwenye eneo linalomheshimisha daraka mlilo nalo, kwa kuwa pamoja, kwa kushindikiza mwili wa mtumishi ambaye pia naye ni reverend. Si kukaa katika watu, ni kujitoa kwenda kujiweka kwenye eneo lile linaloadhimisha wadhifa mlio nao katika utumishi wa Mungu. Jina la Yesu libarikiwe. Ni kama ombi, kama vile msaada wa kuleta jinsi picha ilivyo katika mazishi. Mara nyingi huwa tunaona kwenye viongozi wa ngazi hii. Jina la Yesu libarikiwe.
Nataka kukumbusha tu kuna kwa picha ya wachungaji, mchungaji wa stasio ya pili, wachungaji wa stasio ya kwanza na wachungaji wa stasio ya tatu na stasio ya nne. Kwa hiyo wewe msimamizi, kumbuke hivyo. Stasio ya pili inahitaji pia kuimba wimbo kusindikiza mwenzao.
Mwili kuyakariri. Yesu asifiwe.
Picha pamoja na wimbo.
Haya.
Picha ni kwa uongozi.
Isitoshe Tano. Kwa kama msimamizi awe na muda, mwe mnawasiliana, awe na muda mzuri wa kuwa na shuti. Sababu hapa mtakuwa mna, kama msipokuwa mna uwiano mzuri, yeye huenda ataona mnambeba haraka, yeye huenda ataona mnambeba polepole. Ndo manyongeza yetu haya. Lingine, serikali inasema saa 10 ndio mwisho wa taratibu zote. Kwa hiyo inabidi saa 9 tuwe tumemaliza mambo, ndio tulitaka tukae pamoja tuambizane huu haya mlionayo na sisi tuongeze haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri ndio mwisho. Na kama lile alilolisema la viongozi kukaa ovyo ovyo, hiyo ni kweli. Na Reverend wenzetu walipotembea usiku la kuna watu walikuwa mbele na kuna watu walikuwa nyuma. Yote inakuwa ni utaratibu wenu nyinyi kuandaa hivi katika kutangaza. Tangazo yote na kwenda
Huo sio utaratibu wetu tu, ni utaratibu wa kanisa. Chukue vitu waviweke kule, ndio sisi tukae kwanza. Vitu vio vimewekwa kule ili kwamba wale watakaokaribishwa wapate kitu kule. Kama hivyo ndio sio vizuri, lakini vikitangaziwa hivi watakwenda wanajitafutia vitu watu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunawatangazia watumishi wote ambao ni mareverend pasteur, wazehebu la Kadafu na wote ambao ni wazehebu jirani watakuwa na nafasi hapa mbele.
Watumishi wote tunajielekeza kutia maiti ya marehemu katika jeneza. Watumishi wote tunaenda pale kwa ajili ya huduma hiyo.
Leta ni ngoma chaya.
Siku chache na tena Wakristo Watakwenda Mwokozi.
Monda beni bwana. Monda beni.
Siku chache na wataipewa thawabu na taji ya uzima. Nangoja nangoja sana Bwana Yesu, kama damu wangoja kwa dalili
Kwa dalili
ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu yangu.
Ambaye alimkosea ama kwa siku moja alimkwaza. Alisema cha kwanza, bwana mdogo, naomba uniombee msamaha kwa hali hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Alisema jamani, mumsamehe kwa hali yote ile. Alikuwa ni binadamu kama sisi. Leo tena si binadamu. Tunaingia sasa kwenye historia Kungwe Mwipwa wa Basombo. Masomo. Marehemu alisoma shule ya msingi pale Ngalula Kimbi na kufaulu kupata shahada ya shule ya msingi kidato cha sita certificate. Lakini baada ya hapo aliendeleza fani mbalimbali. Tulipovuka hapa Tanzania kukimbia vita, marehemu alisoma Sefokai na akawa mtaalamu mkubwa kutengeneza sabuni. Fani hiyo ameenda nayo. Hakuachia hapo marehemu masomo kiroho, alifaulu na kupata diploma ya teoloji pale kambini Lugufu. Hakuishia hapo, utumishi wa Mungu alipofika Nyarugusu, marehemu alipata degree ya theology. Hivi amekufa ni mtu ambaye ana cheo kikubwa katika masomo ya Biblia, ana degree ambayo imeenda, hawatahamisha shule kwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mambo ya masomo. Kuoa. Marehemu alioa mke wake ambaye anaitwa kwa jina la Ekiochi Mwemeli, ambaye kwa leo sasa ni mjane tangia pale juzi. Basi katika ndoa yake hiyo na mke wake Ekiochi Mwemeli, Mungu alimjalia kuzaa hapa duniani watoto 10, wakiwemo watoto wa kiume 4 na watoto wa kike 6. Lakini katika hesabu ya watoto 10 tayari kumeshafariki watoto 4, watoto wawili wa kike na watoto wawili wa kiume. Kwa hiyo kwa leo marehemu ametuachia familia watoto walio hai ni watoto 6, wakiwemo wawili wa kiume na wa kike 4. Wako 12, wakiwemo wa kike 7 na wa kiume 5. Tukijumulisha hesabu ya familia ambayo marehemu ametuachia inafika takribani watu 18 pamoja na mjane mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Daina mwami wechi ndio mwanao. Kazi za kimwili. Marehemu alikuwa ni mzee mkulima sana. Kama kuna watu walifika pale Nyangi Milimba, marehemu alikuwa afanya project ya kulima mahindi mpaka pale Force Bendera wanakuja kurongoa mahindi pale kwake nyumbani. Alikuwa mkulima kabisa. Kwa hiyo ilikuwa ni fani yake tena. Vile vile alifanya biashara ndogo ndogo pale Nyangi, watu wanaelewa hivyo. Kazi za kiroho. Marehemu amefariki anakuwa reverend pasteur wa Kadafe wa sektere ya pili hapa kambini Nyarugusu TAG. Kwa hiyo amekufa sio mchungaji, ni reverend pasteur huyo ambaye mnamuona amelala hapa. Hiyo ni kazi yake ya kiroho ambaye alijulikana kwa jina la Pastor John Eleta. Magonjwa. Marehemu alisumbuliwa na ugonjwa kwa siku mbili wa retention urinaire, tunasema hii ni njia ya mkojo kukata, mkojo stoke. Vile vile alipatwa na constipation, kutokupata haja kubwa kwa muda wa siku mbili tu. Basi marehemu tulichukua hatua kama familia, tukaenda kulaza naye pale Annex Hospital kwa masaa matatu. Tukaandikiwa referral, tukapelekwa zone ya 8 hospitali kuu kwa muda, sababu ndio pale kuna chumba cha operation. Tukafika pale na tukalazwa. Basi baada ya uchunguzi wa dokta mkuu wa zamu tuliyemkuta, alihisia labda marehemu huyu bwana John Eleta Bokeci ana tatizo la occlusion intestinale. Hiyo nasema kwamba utumbo unaweza kupata hewa na kujikunja kwa ghafla.
Mimi binafsi ilifikia Lugufu, nitakufa ghafla, niko sokoni Muungano pale. Basi naye akafikiri labda ni hiyo, alimwandaa kumfanyia operation. Basi kwa kufanya maandalizi ya operation hiyo, dokta alichukua sonde nasale kwanza akamwekea ule mpira wa kushusha kwenye pua na kwenda mpaka tumboni, aone tumbo linavimba na kitu gani. Dokta alijaribu kufinya tumbo la marehemu, kulitoka uchafu fulani fulani, na akasema kwamba asubuhi nakuja kuanza kupima kwanza uchafu, njue tatizo ni nini. Hakuishia hapo, alichukua mpira unaitwa kateta kwa ajili ya kutoa mkojo. Kweli tulifaulu, mkojo ukatoka sehemu ya kutosha, tukaumwaga. Basi tulala matumaini kwamba asubuhi operation itakuwa. Akaniita akaniambia, andaa watu kuchukuliwa damu. Nikasema mimi wa kwanza hapo niko na group O positive, msihangaike, lakini ujumbe nitapeleka kwa familia. Basi usiku huu nilipiga simu sehemu zote za kona kwa familia. Kasoro marehemu alizidiwa, na kabla hajafanyiwa operation hiyo asubuhi ya tarehe 15 marehemu aliaga dunia. Basi tukilinganisha siku zake za kuzaliwa na siku za kufariki kwake, tumekamilisha kwamba marehemu ameisha hapa duniani miaka 54 tu. Huo ulikuwa ni umri wake, aje atufanyia sisi vitu vya faida katika familia. Kule kwetu Ulaya kunako kwenda watu, huo ni muda mtu anafanya project kuachia watoto. La sababu kwetu tunaishi miaka 80, 70, mtu anakufa. Ulikuwa ni muda wake atuandalie sisi, lakini ya Mungu hayana makosa, tunasema hivyo. Kwa hiyo marehemu amefariki akiwa na miaka 54, bado kijana. Huyu ni kijana. Bado hatujamta mzee, tunamuita mzee kwa ajili ya heshima tu katika familia yetu. Basi kwa niaba ya Babungwe wa Shele, nyumba ya Lolonga Msongelwa, tuna pengo kubwa sana kuachwa na mzee huyu, maana alikuwa mshauri mkuu katika familia, tena alikuwa mpatanishi mkuu katika familia. Kwa kweli tuna majonzi makubwa, na kwa sababu kazi ya Mungu ina makosa, tunasema hivi: Mungu ailaze pema roho ya Pastor John Eleta Bokeci mahali pema. Nasema lingine hivi, rime ziko nyingi, au zile habari za watupatupa hizo mnazo za uhakika, hizo mimi sijaziongea hapa, tafadhali. Tunasema tumlaze pastor kwa amani na usalama, na Mungu atubariki. Amen.
Labda dekambi anaweza kuwepo hapa, namkaribisha kwa kuongea neno moja. Sijue msimamizi wa kambi kama yupo, kwa sababu kuna msongamano wa watu, ili aongee neno moja, na ikiwa yupo labda mtamkaribisha dezone wa zone ya tatu. Kama yupo namkaribisha kabla mimi kuongea. Nafikiri hawapo. Kwa hiyo tu nasema miwechi miomo. Kwa kweli jamii ya kijiji cha ME iliyoko hapa kambini na iliyo nje ya kambi, tunayo masikitiko makubwa kwa kumpoteza mzee huyu aliye mbele yetu. Kwa kweli sijui nataka wapi kushinda la kuongea. Mzee huyu kwa kifupi ni kwamba tunao masikitiko na majonzi makubwa kwa ajili yake, kwa sababu alikuwa mzee mashuhuri sana, mshauri na mpatanishi mkuu katika kijiji chetu. Kwa hiyo tunapoteza kiungo kikubwa katika kijiji chetu cha ME, na hatimaye wabebe wote mmepoteza mtu wa muhimu sana. Kwa hiyo tu nachotaka kusema ni kwamba mzee tumeishi naye, nimefanya kazi ya Ode Village kwa muda wa miaka 7, na kwa muda huo alikuwa mshauri wangu mkubwa katika baraza langu, na hatimaye alikuwa mshauri kwa wanajamii wote na mpatanishi kabisa mzuri sana. Hata kama wengine wapo, lakini alikuwa muhimu sana na yeye. Kwa hiyo tu tunachotaka kusema ni kwamba tulikuwa tunapendelea labda mzee huyu Maiti yake ingetoka pale kijijini kwetu, lakini kwa ubovu wa bahati, kulingana na matatizo yasiyozuilika, maiti yake imetokea hapa. Walio wengi hata hivi hawajaamini pale ikiwa mzee alifariki, kwa sababu hakuweza kugonjwa kama mlivyosikia familia yake ilivyo, jamaa yake ilivyoongea. Na ni kwamba kwa kweli tuna masikitiko. Labda mtatuombea Mungu azidi kututuliza na kutuinulia mzee mwingine atakayefikia kwenye viwango vyake, kwa sababu alikuwa na viwango vya juu kwa habari ya ushauri. Acha tu niseme kwamba kwa ushirikiano wanakijiji wa MA wote wako hapa na waliobaki wote wana majonzi kabisa na masikitiko makubwa, na tutaendelea kuwa pamoja na familia yake iliyoachwa na tutakuwa sambamba na jamaa yake kwa habari ya msiba huu ambao umetokea hadi mwisho. Na kwa kumaliza ni kwamba labda wazee wengine wangetafuta mbinu za kuwa kama alivyokuwa huyu, ili kuwa viungo vizuri katika jamii. Na kwa kumaliza kabisa kabisa, hata walioko nje wametuma masikitiko yao kwa ajili ya mzee huyu. Na tukimaliza kutoka huko Malaloni, turejee tena hapa ili mpate msosi kidogo ulioandaliwa na kijiji cha MA.
Ya ushuhuda wa kanisa sekteri ya pili, karibu.
Benu miwechi miao.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli tunataka tusome hotuba fupi ya Reverend John Kileta Bokeci ambaye kwa muda nyingi tumetumika naye, lakini mambo yanayotokea tokea ya vifo yalivunja hata moyo na kuogopa sana sana kopesha, maana kanisa halipo tena kabisa kwa msimamo wake, maana linatingizika. Kuachiwa na pengo kama hili ni kubwa, ambao machozi yanakuwa ni mengi. Hotuba fupi ya marehemu, jina kamili ambalo tulitumika nalo anaitwa Reverend John Kileta Bokeci. Aliamini katika station hiyo ya Makungu pale Ngalula mwaka wa 1982. Akabatizwa tu hapo hapo katika hiyo station katika mwaka wa 1984 akawa amebatizwa. Huduma, alianza na huduma ya uimbaji, akawa mwanakwaya, akawa tena kondukta wa kwaya. Kutoka hapo akawa kondukteur wa station yote nzima ile ya Makungu. Katika kambini ya Lugufu tulipokimbilia, mchungaji huyu alianza kuwa mwandishi wa chapele ya A21 chini ya uongozi ya mchungaji Deni. Baada ya mchungaji Deni kuondoka kwenda DRC, yeye akabaki na kanisa, akawa mchungaji pale katika mwaka wa 2007. Mwaka wa 2008 akabarikiwa rasmi kuwa mchungaji. Mimi na Reverend Benga tukambariki yeye kuwa mchungaji rasmi. Tukaanza kutumika, tukiwa tunatumika tu akiwa mchungaji. Kwa nyakati zilizotimia tukahamia hapa Nyarugusu. Kufika hapa Nyarugusu kukafunguliwa station hii ya pili, akawa makamo mchungaji wa station ya pili chini ya uongozi ya Reverend Musosi Mwene. Baada ya hapo mwaka wa 2013 kwenye Assemblée Générale kabarikiwa kuwa Reverend Assistant, akakamilishwa. Kufika hapa kambini katika sehemu letu akawa tena mwandishi wa kile ambacho tulichoita kambi, yani katika kanisa akawa mwandishi. Alikuwa kama vile mtumishi mwaminifu, mkamilifu, mpole, mnyenyekevu, mtiifu. Tunayo masikitiko makubwa kwa kuachwa naye, hata tunashindwa kabisa tufanye nini. Kwa hiyo Mungu atubariki. Amen.
Kwa kuendelea ya wimbo wao kwa ajili ya kumwaga mtumishi wetu. Sektere ya pili, ikiwa kuna jinsi mfike hapa kwa ajili ya wimbo wenu.
Mingi furaha hapa yapinduka machozi macho, walakini hazitakuwako sikitiko na shida huko. Tutafurahi na tutaabudu uko juu kwake Mungu. Tutafurahi na tutaabudu siku tutakapofika. Kama shida na shaka zafika kuzuia safari ya tutazame daima mbinguni, uko juu ni raye. Tutafurahi na tutaabudu uko juu kwake Mungu. Tutafurahi na tutaabudu siku tutakapofika. Tutafurahi na tutaabudu uko juu kwake Mungu. Kweli tutafurahi na tutaabudu siku tutakapofika. Bwana Yesu asifiwe.
Shi Eleta ambaye yuko hapo mbele yetu amefariki kama vile walivyosema walioshuhudia. Yeye ni Reverend Pasteur, mwangalizi wa sekter hii ya pili. Na tunapenda kusikia neno la Mungu. Ikiwa muda umeendelea sana, tutawaomba watu wasimame kwa dakika moja na baadaye tutaenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu kwa ajili ya neno la Mungu.
Wote tungesimama kwa dakika moja kwa heshima ya marehemu. Tuketi chini. Tunaenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu kwa ajili ya neno fupi. Karibu. Mungu akubariki sana.
Tunataka tujifunze neno la Mungu, neno ambalo linatoa faraja kwetu. Kwa hiyo tunasoma maandiko matatu. Nataka niwe mfupi, lakini kwa usomaji niwe mrefu. Tunasoma Zaburi ya 116 na aya ya 15. Inasema, ina thamani machoni pa Bwana mauti ya mcha Mungu. Narudia kusoma. Ina thamani machoni pa Bwana mauti ya mcha Mungu. Tunasoma tena andiko lingine, kitabu cha Ufunuo sura 14 na mstari wake wa 13. Ufunuo. Heri wafu. Narudia. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Naam, asema Bwana, asema Roho, ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Tunamaliza na kitabu cha Luka, Luka sura ya 23 na mstari wa 27 hadi 29. Luka 23 mstari wa 27 hadi 29. Nasoma katika jina la Yesu. Inasema, mkutano mkubwa sana wa watu wakamfuata, na wanawake waliokuwa wakijipiga piga kwenye vifua vyao na kumlilia au kuomboleza juu yake. Yesu akawageukia makutano akasema, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, bali jilieni wenyewe nafsi zenu na watoto wenu. Narudia, mkutano mkubwa sana wa watu wakamfuata, na wanawake waliokuwa wakijipiga piga vifuani na kumwombolezea au kumlilia. Yesu akawageukia makutano akasema, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, Bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Tuombe. Baba, niko mbele zako kwa mkutano huu wa maziko. Jinsi umemhamisha mtumishi wako John Kileta, na sasa tunakwenda kujifunza maneno yako. Jalia watumwa wako kusikia maneno yako Mungu. Tubarikiwe na wewe Mungu ambaye anapita fahamu na akili zetu. Kwa jina la Yesu tunaomba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza tunamshukuru Mungu sababu Mungu anasema kwamba hatafanya neno bila kujulisha kwanza watumishi wake manabii. Sasa nimeona gari wazungu ndio walichukua maiti yake kuitosha kwenye hospitali na mpaka wakaipeleka kule kuetua. Sasa unaweza kujua pasere gani ambaye ni mgonjwa kati yenu? Nikasema kwamba ndio wapasere wanaogonjwa ni wengi kati yetu. Akasema basi kwamba Mungu kwa sababu ya hilo huenda Mungu anaweza kusaidia.
Ili tukienda isije kufanyia tuko njiani tukashindwa kupunguza.
Lakini nimeona kilio cha yule pastor kinatisha hapa kambini. Basi nilipenda niwahi asubuhi kwenda kuona Pastor Kileta, sababu nilikuwa pale kwa ajili ya kumwombea ile siku ya pili. Kukuta pale asubuhi saa 10 tunapata msiba kwamba ametoweka. Mke wangu anapigiwa simu. Basi nikaona ile ndoto ya yule mama inasimama.
Bwana Yesu asifiwe.
Mke wangu alitoka mapema na saa 11.
Mungu anakesha juu ya roho zetu. Anaweza kuruhusu tatizo kama hili litokee. Nina ushuhuda mwingi sana katika maisha yangu. Nimepigwa sumu hapa nyumbani. Mimi, mke wangu na watoto karibu wangapi wote. Hatukujua ile sumu ilitoka wapi. Hatukujua. Nataka nikwambie unyamaze. Niko nasema mbele yako, si kwamba ninapapasa. Nasema yale ambayo yamekwisha kunitokea. Ni mengi tu. Mungu ni mwema sana, kwa sababu hajakubaliana na mimi kufa ningali mzima mpaka sasa, na jamaa yangu yote. Yako mambo mengi. Nimetumiwa simba, chui pale Kongo. Kabla ya hiyo chui, nilienda katika shamba langu, nikaenda kukuta katika shamba langu ninawekewa mtu aliyekwisha kufa, yaani sisi tunaita Itwanda, Ilema. Bwana Yesu asifiwe. Nikaruhusiwa na sauti ya Mungu kwamba jaribu kujitolea kufukuzana na huyu mtu mpaka umkimbize katika shamba lako, na ikiwa utaweza upige huo upanga ulionao umchome, alafu atakapoona damu yake na fahamu zake zitamrudia. Ufungue kinywa chake na uchukue irizi ambayo iko katika kinywa chake. Mimi huyu unaoniona hapa, tulibebana na huyu mtu katika shamba langu, kubebana, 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 kubebana. Haleluya! Acha nimsifie Yesu, acha nimtukuze Yesu. Hii ni kweli na ni hakika, bado ningali mzima. Zaidi ya hapo, nimetumiwa chui imerukia nyumba yangu nyanyasi, alafu ikasarula nyasi zote, ikaanza kukata matete. Roho wa Mungu ananiambia simama juu ya kitanda. Nikasimama na Na masheti au upanga mkononi. Sasa wakati chui ilitaka kuingia, kwa haraka haraka ya woga nikapiga upanga, upanga ukapiga kwenye nani? Kwenye boriti. Chui karuka chini. Jinsi nilivyofuatana na ile chui, nitaka kuikamata mikono. Mimi huyo, sisemi mwingine, nataka nikwambie kufa ni Mungu akubali. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atike vema, akubali kifo chako. Kwa hiyo kama neno la Mungu linavyosema, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, na wapate kupumzika baada ya taabu zao, maana kazi zao, matendo yao itafuatana na wao. Na Mungu atubariki. Amen.
Tunaomba mashemashi wafike kutayarisha vyombo kwa ajili ya sadaka.
Niliishi naye kama rafiki, niliishi naye kama baba, mshauri mkubwa kwangu. Kuna tangazo tu ni moja ambayo nataka nitangazie kanisa la sekta ya pili. Waumini wote wa sekta ya pili, baada ya kutoka malaloni tukutane hapa kanisani. Baada ya kutoka malaloni tukutane moja kwa moja hapa kanisani. Napenda kukumbusha tu tangazo ambalo Reverend Musosi mwenyewe aliacha, ni kwamba marehemu John Eleta Bokeci tena alihusika na kuwa msuluhishi wa mzozo wa kanisa la Kadafe hapa kambini Nyarugusu. Hiyo ni kazi kubwa alienda kui.
Karibu mchungaji kwa ajili ya maombi.
Ombe Mungu. Mungu unayeishi mahali pa kuinuka, ni katika jina la Yesu Kristo umekwenda kumpendelea mtumishi wako zaidi ya wengine. Basi kazi yako haina makosa, tunasema asante. Mioyo imekwenda kuumia namna hii, tunahitaji faraja yako. Na hivi sasa Mungu wetu, tunatamani sasa kwenda kulaza mwili wake malaloni.
Yesu katika jukumu hili nzito. Kwa hali ya kibinadamu hatuwezi, tunahitaji msaada wako. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi tunaomba. Amen. Amen.
Kusaidia kuja kuhifadhi mwili wa mtumishi wako. Tunaomba ubariki vipindi vyote vitakavyofanyika hapa na neema yako tupungukie kwa jina la Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kumalizia tena na ile kipindi cha Ufunuo, ile sura ya 14 mstari wake wa 13. Tunasoma: nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Hizi ni habari za ufunuo ambao aliupata, aliufunuliwa mtumishi wa Mungu Yohane. Yohane anaona habari.
Na hilo linapita. Mungu yuko upande wako. Na hilo linapita. Inapita mama. Hakuna jambo linalodumu hapa chini ya jua. Hata kama jaribu lako liwe kubwa, ila jua siku moja macho yako Jipe moyo katika jaribu unalopitia, maana kila jaribu lina mlango wa kutokea. Onawe moyoni mwako unaumia, machozi machoni pako yanatiririka. Kwa jaribu unalopitia, unadhani Mungu kakuacha, hajakuacha, hilo jaribu ni la muda tu. Jipe moyo katika jaribu unalopitia, maana kila jaribu lina mlango. Onawe moyoni mwako unaumia, machozi machoni pako yanatiririka. Kwa jaribu unalopitia, unadhani Mungu kakuacha, hajakuacha, hilo jaribu ni la muda tu, na hivyo inapita. Usilie tena, hata kama jaribu lako liwe kubwa, ujue siku moja, ipo siku, ipo siku, macho yako na hivyo inapita. Usilie tena, hapa hata kama jaribu Moja